Kusudi lako hatima yako. Hiki ni kitabu sauti, yani audiobook cha Kusudi Lako Hatima Yako. Mwandishi ni Lackius Robert na msomaji ni Fadhili Kirundwa. Lengo la kuweka kitabu hiki katika sauti ni kukusaidia wewe mpenzi wa kusoma vitabu kusoma kwa wakati mchache zaidi, badala ya kusoma siku nzima, wiki, wiki mbili au mwezi. Sasa utakisoma kwa dakika 116 na sekunde 4 tu. Huu hapa ni utangulizi wa sura tano za kitabu hiki kwa uchache kabisa. Sura ya kwanza: jua unataka nini au kuwa nani. Mpishi asiyejua kilichomo kwenye chungu humaliza kuni jikoni. Hakuna mtu yeyote ambaye yuko hapa duniani kwa ajili ya kuishi tu na kupita kama kivuli, kwa sababu hata mbuzi, ng'ombe au panya wanaishi. Wala hatupo hapa duniani kama watalii, bali kila mmoja ameumbwa kwa kusudi maalum ambalo anapaswa kulitimiza. Jaribu kukaa peke yako kisha zungumza na nafsi yako. Kuna kitu unatamani kufanya. Kuna sauti unaisikia ikisema kuwa wewe ni mtu fulani au unapaswa kuwa mahali fulani. Ile sauti unayoisikia ndani yako ndiyo wewe, ndiyo kusudi lako. Sura ya pili: badili mtazamo na mawazo yako. Ukitaka kubadili maisha yako, anza na mtazamo, maana ndivyo unavyoiona dunia. Nyeusi kwa nyeusi, nyekundu kwa nyekundu. Kadiri unavyopiga hatua katika maisha yako, ndivyo unavyozidi kuzalisha changamoto zaidi. Ujio wa changamoto hizo haumaanishi hazitatuliki au haziwezi kuzuilika. Hali inayokumba wengi ni kutaka kuona kile tunachotaka kinapatikana kwa muda tunaotaka, jambo ambalo sio rahisi kuwezekana. Ugumu au wepesi wa safari ya mtu mara zote unaanzia kwenye mtazamo unaokuwa nao juu ya safari husika. Sura ya tatu: simama imara. Matatizo humpata mpambanaji, usikate tamaa. Tupo katika dunia yenye changamoto nyingi, kelele kila upande, dunia yenye watu wanaopenda kulalamika, kuumiza na sio kufariji, dunia iliyojaa watu waliokata tamaa ya maisha, watu wanaokosa utayari wa kumaliza kile walichokianza kutokana na hali za maisha wanayoyapitia. Pengine na wewe unapitia hali ngumu, lakini tambua, ili uweze kufanikiwa katika maisha yako, huna budi kusimama imara kupambania kile ulichokianza. Hutoweza kuwa tofauti kama utakuwa mtu wa kawaida kama walivyo wengine. Unapoamka asubuhi, utakutana na ujumbe au habari inayokatisha tamaa. Ukienda kazini, utakutana na vitendo vitakavyokufanya ukate tamaa. Kadhalika, wakati wa kurudi nyumbani, swala la kukata tamaa limekuwa chanzo cha wengi kutofikia hatima zao. Ukweli usiopingika ni kuwa katika maisha yako ya kila siku hutoweza kukwepa changamoto bila kusimama imara na kutafuta namna ya kutatua changamoto hizo. Sura ya 4. Fanya sasa. Hakuna wakati mzuri tofauti na ulionao sasa. Kama ingetokea mipango ndiyo mafanikio, yaani ukipanga kupata gari, nyumba au pesa unavipata muda huo huo, naamini tungekosa sehemu ya kujenga, kupaki magari na tungepishana sehemu za starehe. Hii ni kwa sababu binadamu tunasifika kwa mipango mingi ambayo utendaji wake ni mdogo. Sijui kama umeshawahi kujiuliza juu ya mipango unayopanga kila siku linapokuja swala la utendaji. Ukiangalia ndani ya saa 24 ni mipango mingi unayopanga, michache ndiyo unayofanikiwa kuiweka katika utendaji, mengine inaishia kwenye fikra. Binadamu tumejaliwa uwezo mkubwa wa kuweka mipango kuliko kutekeleza mipango hiyo kwa muda mwafaka. Sura ya 5. Liishi kusudi lako. Kusudi lako ndiyo hatima yako. Kila mwanadamu aliyezaliwa duniani anayo nafasi yake. Ugumu upo kwenye kuitambua nafasi aliyonayo. Ndiyo maana tuna watu wa aina tatu katika kutafuta nafasi au fursa mbalimbali katika maisha yetu, kama ilivyoainishwa katika makundi haya matatu. 1. Wapo wanaoziona na kuamua kuzitumia nafasi hizo. 2. Wapo wanaoziona lakini wanashindwa kuzitumia nafasi hizo. 3. Wapo ambao hawazioni nafasi hizo. Kitu kinachotofautisha wote hawa ni kitu kimoja ambacho ni kusudi. Unaweza kujiuliza, kama nimeshajua ninachotaka, nimekuwa na mtazamo chanya, nimeweza kusimama imara na kuwa na ujasiri pamoja na kuweka mipango yangu kwenye matendo, siwezi kufika kule ninakotaka? Unaweza, lakini tambua dhumuni kubwa la kuandika kitabu hiki ni kukupatia maarifa juu ya kuliishi kusudi lako.
Mfahamu mwandishi. Lackius Robert ni mwandishi, mtafsiri, mshauri na mhamasishaji katika masuala ya maendeleo binafsi, personal development issues. Pia ni mwanzilishi wa programu ya Soma Online inayojihusisha na utoaji makala kila siku pamoja na uchambuzi wa vitabu mbalimbali kwa lugha ya Kiswahili. Lackius Robert anaamini kuwa safari ya kujifunza haina kuhitimu, hivyo hutumia muda wake mwingi kujifunza vitu vipya kila siku kupitia usomaji wa vitabu, tafiti mbalimbali, makala na majarida. Husikiliza audio na kutazama video mbalimbali zenye mafundisho chanya. Baada ya hapo, huwashirikisha watu maarifa anayopata. Lengo lake kuu ni kutaka watu waishi maisha bora na yenye maana. Anasema ukiwasaidia watu kupata wanachotaka, watakupa kile unachotaka. Kukipata kitabu hiki, wasiliana na mwandishi kupitia simu namba 0767 70 26 59 au 0782 03 41 77. Kusudi lako, hatima yako.